Wakristo wa leo ukiwauliza swali hili kwamba sawa kuwa na ibada ya sanamu, ni sawa kuto kuliheshimu jina la Mungu, ni sawa, je, ni sawa kufanya uzinzi au uasherati? Je, ni sawa kuiba? Ni sawa kushuhudia uongo? Ni sawa kuwa na tamaa mbaya? Watakwambia hapana. Jibu lao litakuwa ni hapana, si sawa, kwa sababu kwa kutenda hivyo unamuudhi Mungu. Lakini ukiwatajia habari ya Sabato, je, ni sawa kuitunza siku ya Sabato? Atakwambia si lazima, kwa sababu ni amri ambayo ilikuwa inawahusu Wayahudi peke yao. Lakini ukimwomba andiko hakupi andiko lolote ambalo lina akisi hicho ambacho anakidai. Utajiuliza, amri pekee katika amri 10 ambayo Mungu alianza na neno ikumbuke, ndiyo ambayo inaonekana kutokuwa muhimu. Hivi Mungu ni kigeugeu kwa kiasi gani? Sabato ni moja kati ya sheria zilizoko katika vitabu vya Torati inayomwagiza mwanadamu kukutana na Mungu wake, kufanya ibada siku ya saba ya juma. Lakini Yesu Kristo anayedaiwa kuvunja hii Sabato anakuja kukanusha kusema kwamba hakuja kutangua Torati, lakini amekuja kuitimiliza. Maana yake ni nini? Alikuja kuwafundisha watu namna ya kuishi katika Torati, namna ya kuishika hii Sabato ambayo watu sasa hivi wanamsingizia kwamba yeye ameivunja. Yesu akawaambia Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu, lakini si mwanadamu kwa ajili ya Sabato. Ni siku ya kutua mizigo, ni siku ya kumweleza Mungu changamoto zetu, na hata mgonjwa anapokuwa anaumwa ni vyema kumsaidia siku ya Sabato, hata kama dawa ni ya kwenda kuchimba.